Sisi hatua nilikopo nayo mimi sasa hivi au hali yangu mimi ni ngumu sana kupata mwanamke sahihi, na ndio maana inakuwa ngumu sana mimi kumwamini mwanamke, kwa sababu kila mwanamke atakuja kulingana na kile nilichokuwa nacho na kile ambacho atapata kutoka kwangu. Ni ngumu sana kupata mwanamke huyo ambaye wanamsema kama Emi tu niliamini na ishara zote za mwanamke mzuri, mwanamke mwaminifu, mwanamke mke niliziona kwa Emi, lakini ona kilichotokea. Yaani mpaka sometimes nasema basi hata huyo mwanamke sahihi angekuwa na alama hapa, najua huyu ndo mwenyewe, ila sijui najuaje mimi ndugu yangu, ni ngumu sana.
Sasa hizi dada.
Sasa hivi dada, una kazi za kufanya unajikalisha kalisha hapa.
Hapana. Mbona nimemsaidia Melissa kufanya usafi hapa sebuleni. Nikaamua nikae hapa. Alafu kaka amenikataza kuwasha TV.
Msaidie Melissa kufanya usafi? Kumbe wewe ni binti mzuri eh. Mimi nilikuwa nadhani hapa tumeletewa bonge la gogo humu ndani, litakuwa tu linakaa. Kumbe unafanya hadi usafi. Naonekana pia umewahi kuamka leo, si ndio? Ndio maana nakupenda bure. Wewe ulisema unaitwa nani?
Mary.
Mary. Kwanza kamilika watu na karibu karembo. Una vinywele vizuri. Mtoto watu kumbe hata sio mvivu. Kwa hiyo umefanya kazi ya asubuhi umewahi kuamka eh? Jamani, alafu Bili kakunyima kuangalia TV. Huyu Bili naye huyo ni matatizo gani? Kwanza bila utakuwa mzoe, bila asubuhi ndio alivyo anakuwa kama ana kisirani. Yaani kama umefanya usafi na umewahi kuamka, kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Tabasamu bwana na wewe umeganda unajishikashika tu. Vipi? Ndio TV imekufanya hivyo jamani? Mimi TV nakuachia hata usijali. Yaani TV tu. Yaani ukijitahidi ukawa unafanya kazi kuliko hata Melissa, yaani wewe utakuwa rafiki yangu. Melissa yule mvivu mvivu. Na tukiwa marafiki, yaani mimi na tutakuwa tunaangalia movie zote zinazotoka mpya. Ngoja nikuwekea hapa kuna bunge la movie. Unaangalia movie za kizungu? Yaani hapa zipo utaona sasa na zimetafsiriwa. Yaani wewe jisikie upo nyumbani, yaani ubili. Yaani anakujia kuangalia tu hizi movie tena hii TV waga inakaa mpaka zinaungua humu ndani. Hamna hata mwangaliaji. Si bora sasa hivi mwangaliaji umekuja. Sasa tutakuwa tunaangalia wote mimi na wewe. Furahi basi na wewe, yaani umepoa. Au hujapenda? Wewe angalia tu, jisikie, yani jisikie vizuri kabisa. Na hivi mimi na sasa hivi tutakuwa marafiki. Nitakupa nguo zangu zote, sio nguo mbili tu. Yaani utakuwa na unajua ni mrembo sana. Yaani wewe ni mrembo. Wewe angalia tu hizo movie. Yaani movie shilingi ngapi? Mimi nitakuwa naenda kuweka kwa ajili yako. Umesikia? Na kama utashindwa hapo kubadilisha labda movie ikiisha, utaniita basi. Darecho nitakuja kama upepo.
Odi. Odi.
Hey, what is the problem?
Sasa hivi.
Ya kwanza hapa.
Sasa hivi
Kwani bosi katangaza misaada humo ndani au vipi? Hizi chokola. Sasa hivi mwingine. Vipi?
nilikuwa na shida na Bili, nimemkuta.
Eh?
Nilikuwa na shida na Bili.
Yaani una shida na Bili?
Ndio.
Hivyo jinsi ulivyo hivyo.
Bili ni rafiki yangu, ndio maana nimekuja hapa.
Hata unafahamiana naye vipi yani? Yaani watu wote wanaofahamiana nao hapa, mimi nawafahamu. Sana kushangaa wewe, na jinsi ulivyo. Watu wanaokujaga hapa ni watu ambao wamevaa vizuri. Hasa nakushangaa wewe umekuja kama vile umetoka kwenye shimo la choo unanichanganya ni unanivuruga.
Bili ni rafiki yangu.
Nafahamiana naye hata siku kwenye party nilikuwepo.
Sawa, sasa hii ni kunipata uliko, lakini mimi sina hizo taarifa. Mimi taarifa zote napewa hapa. Au sio nimekaa hapa ni kama sina akili nzuri. Taarifa zote mimi napewa. Taarifa zote napewa mimi. Sichanganye. Sio sikiliza, hebu nyosha maelezo nikuelewe. Ushakunjazia nzi, nyosha maelezo.
Kikubwa nilikuwa na shida na kazi.
Kwa mimi nawe tushaanza kuzoeana, si ndio? Unataka kunitawala au kutawala hii nyumba? Wewe nimekupiga marufuku kuanzia kukaa kwenye hilo kochi mpaka kutazama hiyo TV. Nimeacha maagizo TV siwashwe. Naona sasa umewashawishi, wamekuwashia, si ndio? Na huyu ni Melissa. Melissa! Melissa! Kwa sasa hivi na maagizo yangu, alafu kuna maagizo yako, si ndio? Nimekataa hii TV siwashwe leo mpaka ninaporudi. Wewe ndio unaipenda sana hii movie yako, hii tamthilia yako, si ndio? Kwa hiyo umeona umwashie aiangalie, si ndio? Melissa, tusitake mazoea ya kipumbavu, sawa? Yaani ukiendekeza huo ujinga wako, hiyo kazi utaikosa. Kwa vitu vidogo vidogo tu kama hivyo ambavyo unavichukulia poa poa yani. Kwa hiyo umeshindwa kuvumilia mpaka nimerudi.
Hapana kaka, sio Melissa aliyeniwashia TV, ni dada Lecho.
Kwa hiyo ulishindwa kumwambia dada Lecho maagizo niliyoacha. Lecho! Lecho!
Yaani una shida na kazi. Sasa kama una shida na kazi, hapo ndio ukutane na mimi, ongea na mimi vizuri. Wewe kwenda tu wewe tu kwa bosi wangu. Wewe kama nani? Na unakuja kama nani? Na unaenda kama nani? Sombro kuku. Niambie vizuri kwanza, nielezee. Na kazi upate.
Wewe nini nawe? Haya maisha tu ndugu yangu. Matatizo yamenikuta. Mimi sikuja kuja kugonga hodi hapa, mimi sio mjinga. Wewe naomba unikutanishe na Billy. Siku ya kwenye party nilikuwepo. Nimetoka hapa naingia zangu mtaani nakuta nyumba imeungua. Fanya ubinadamu ndugu yangu. Hawezi kujua. Leo ukinisaidia mimi, kesho nitakusaidia wewe. Mimi sijapenda kuwa hivi. Ni matatizo tu yamenikuta ndugu yangu. Wewe naomba unikutanishe na Billy. Naamini Billy atanisaidia. Umepewa kazi ya ugetini unaanza kulingalinga kweli?
Sasa Peter. Yaani sasa hivi nyumba sielewi. Wanaingia watu ajabu ajabu. Sasa kama unaomba kazi, chakula anachopewa mwenyewe sikita gani? Bajeti ya chakula huku itakuwa inapungua, itakuwa ndogo, nitanunua chakula hivi kidogo. Familia inanichanganya hivi. Hii familia inanichanganya kweli. Ameingia chokola. Amebaki tena muda ndani atoki. Sasa ukiingia sasa hivi na anaomba kazi, anatoka. Sasa mimi napambania huo kazi asipate. Kama ni msaada, apewe msaada ondoke. Unabaki. Sasa na wewe nani kikwambia tangulie? Utakuwa kwa nani? Subiri hapo.
Kaka, umerudi? Afu ule mzigo niliupata. Asante.
Asubuhi niliacha maagizo ya TV sio ashu. Ila wewe umemwashia TV na umemwacha hapa sebuleni anatizama.
Maanake kuna ushoga. Mshaanza kuwa marafiki, si ndio? Mpaka inafikia tu mnawashiana TV.
TV mimi kuwasha. We Melissa, wewe ndio mwambia kaka mimi nimewashia au TV? We binti, mimi ndio nimekuwashia TV. Kwanza mimi nawe tumekutana asubuhi. Tangia umeamka mimi nawe tumeonana. Sasa tunaonana sasa hivi. Wewe mbona mchonganishi hivyo? Mtoto mdogo mnafiki huyu, na mimi nilijua tu. Yaani haya yote kayataka kaka Jose kutuletea yani wanafiki humu ndani. Alafu kuta ndo nuksi mwenyewe. Yaani haiwezekani tu yani. Kaka, tutakuja tupigane humu ndani kisa huyu. Muone na kibichi chake. Yaani mimi kaka sijapenda kabisa. Unaona kabisa ninadhalilika mbele hadi ya Melissa. Kwa hiyo nataka unipokee mbele ya yaani mimi.
Okay. I'm sorry. Nenda kapumzike. Kwa hicho ndo unachokitaka wewe kwenye familia yetu, si ndio? Fanya vyote ila kunigombanisha na familia yangu huwezi. Hapa utaondoka na furaha katika nyumba utaiacha. Wewe mshenzi wewe. Yaani ukiendekeza tabia yako hii siku unaweza usimalize ukawa umeshaondoka na ukarudia mavazi yako machafu na ufi yako chafu pia vile vile.
Vizuri. Umemaliza kuimba?
Kwa hiyo bro, mimi hapa naimba, si ndio?
Wewe. Afu mbona kelele? Yaani wewe hata kama bosi wangu unamfahamu. Hicho kipunto chako. Sasa mimi sina konto yako. Sasa unajifanya yeye kelele kelele sana mbele mbele.
Mbona unabata sana sasa? Nipeleke basi.
Usinikonto, tulia, mimi ndo nakonto.
Wewe subiri.
Tulia. Uko nje nahisi kishanuka huko. Kuja na nuksi. Sasa tulia hapa hapa.
Ndio, unachokiona hapa na unachokifanya hapo hauimbi hapo. Hizo ngonjera zako umeshamaliza, si ndio?
Kwa hiyo bro, mimi namchezesha. Yeye kuvunja maagizo yangu umeona ni sawa. Kujiamulia amlia tu kwenye hii nyumba unaona ni sawa.
Bili, usione mimi mpumbavu. Nina akili na ninajielewa mimi mtu mzima. Nimesikia A to Z. Mwanzo mpaka mwisho pumbavu unaoendelea hapo. Ina maana unapoona hapo mchezeshaji mtoto wa watu hapo unaona. Hivi Bili. Yaani unachukua akili mpaka na Lecho. Unajua hayo yote ndio Lecho kasababisha haya. Yaani Lecho anakushauri akili anaanza kukuongoza na anakupeleka unavyotaka.
Kwa hiyo bro, nataka kuniambia maagizo niliyomwachia huyo akayafanya kinyume, mimi ni mjinga.
Sasa sikia. Huyu yupo kwa ajili yangu mimi na sio wewe. Mimi ndio niliyemleta hapa. Mimi ndio protector ya huyu. Ukitaka kumgusa huyu, niguse mimi kwanza hapa bibi. Ukishatoboa hapa mwanangu, sikia. Ukitoboa hapa, pita sasa, nenda kamguse yule kampige. Ukiwa umeshapigana na mimi, umenimudu. Kama naweza tukazipanga, njoo tuzipange hapa mwanangu. Fresh tu. Ukinipiga, mimi nitatoka hapa juu kwa kaka, wewe utakuwa kaka, mimi nitashuka chini.
Unaona varangati za humu ndani. Sidhani kama unaweza kupata kazi. Sasa sikia. Yaani ni bora uondoke tu. Urudi siku nyingine.
Mimi mwanangu sana, akiniona tu lazima anipe kazi wana. Wewe nenda kanitie.
Acha king'ang'a. Unang'ang'ania nini? Uwezekana hapa Mungu hajakupangia hapa.
Fanya hivyo.
Kwani nyumba zipo nyingi? Atulia.
Sina maana ya kutaka kupigana na wewe. Na wala sijafikia huko. Wewe kama unafikiria kupigana na mimi sawa, nipige. Mimi si mdogo wako, unaniweza? Kwa hiyo mimi ninachomwagiza huyo anafanya kinyume, umeona ni sawa.
Sikia. Wewe una akili, unajitambua. Hata mimi nafanya pumbavu na ujinga bibi. Hivi kwa nini bibi mimi utasababisha matatizo bibi mimi? Wewe unuma iwe au bibi, acha ujinga kwa babake. Sikia. Kama unaona hapa nyumbani kana kushinda mwanangu. Ndio kala time zako.
Mimi sipate tabu kukuongoza tu kukuweka sawa. Mimi napata tabu na mzee kichwa kisa wewe. Acha ujinga, unajitambua ni mtu kubwa kwa bwana wewe. Sikia. Kwa ulichokifanya sio siku ya kwanza, sio leo, na najua utarudia kwa sababu wewe ni gani unafahamu. Kwa pumbavu uliofanya najua umemkosea sana huyu. Naomba shuka chini muombe msamaha.
Bro, hapana. Okay.
Bili, Bili, muombe huyu msamaha. Oya Bili. Bili. Wewe mtoto mshenzi kinoma yani. Na usirudi hapa nyumbani, nenda mazima huko huko ikiwezekana mwanangu. Wewe unajiweza unajikuta. Sikia. Mimi ndo naishi manager hapa kila kitu. Mimi ndo nakuangalia wewe. Asikuzubaishe pumbavu yoyote hapa. Akinipiga mimi ndo aje kuongoze wewe. Sawa? Kaa tulia, relax, endelea kuangalia nani. Unanielewa? Usimwogope mtu. Kuwa free. Mimi imradi nipo hapa. Sidhani kama kuna mpumbavu yoyote ambaye atakusumbua sumbua. Nipo nimekaa pale. Mimi ndo mlinzi wako. Sawa?
Bosi. Bwana, kuna mgeni hapa amekuja anasema anakufahamu kabisa kabisa na anataka kazi.
Pengo, mimi leo sipo sawa. Sawa eh? Na wala sihitaji mgeni yoyote yule. In short nimevurugwa. Na kuhusu kazi hakuna kazi hapa.
Sahi bosi. Nadhani umesikia kwa masikio yako na umeona. Sawa eh?
Nitarudi tena.
Sio kinyang'a eh. Fanya haraka, mimi na kazi zangu kibao.
Hivi nyumbani kwenu utanipeleka lini?
Nyumbani tutaenda, lakini si unajua mazingira ya kule. Bibi zangu mimi hatuelewani.
Kivipi yani?
Labda mama tu. Tusubiri kidogo.
Yes, subira ina kikomo chake, lakini kila siku nakwambia nipeleke kwenu hutaki.
Au ndo ushaanza kunichoka.
Karibu. Tunagonga.
Nasikiliza.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Naona mnapata.
Ah, karibu mkulima. Kwema lakini.
Asante. Niambie.
Karibu. Karibu, karibu tuendelee.
Asante, naona mnapata.
Huyu
Ah, shemeji karibu.
Asante. Sasa umefanya juisi tu peke yake, mimi yani mambo mengine.
Hapana shemeji, lazima na upate chakula.
Eh?
Eh.
Wewe shemeji.
Na upate chakula kidogo shemeji, chakula sio kizuri.
Unajua nachokimbia hapa ni kwamba nitalijaza sasa hivi tu.
Ah, na shemeji usijali, hapa ni kwako pia. Au Mungu unasemaje?
kweli kabisa.
Eh.
Eh.
Mimi ngoja basi niwache nielekee jikoni kidogo.
Tena unatoka tena.
Hamna shida shemeji.
Haya shemeji.
Inakutosha?
Inanitosha mimi.
Sawa sawa.
Unajua mimi kipindi naanzisha ukaribu na Billy, I mean urafiki, nilikukuta pale kwa Billy. Ina maana hata urafiki wangu mimi na wewe tulianzia wewe ukiwa kwa Billy. Kwa hiyo kitu naamini wewe unamjua zaidi Billy, na hata kwenye uaminifu pia anakuamini sana. Hata hivyo, na ndio maana akili yangu ya kwanza ikaniambia ngoja nije nionane na Chris. Chris atakuwa msaada wangu wa kwanza kabisa kabla sijafikiria kitu kingine kichwani mwangu. Sorry. Hivi una mpango gani na hii nyumba?
Bado sijakuelewa. Yaani ukizungumzia mpango, yani mpango upi yani?
Yani inamaanisha bado unaendelea kukaa kwa mwanamke?
Ah, yeah, bado nashukuru mwanangu.
Unajua kitu sitamani nini? Sitamani nione siku moja unadhalilika kipindi utapofukuzwa kwenye nyumba hii, alafu utachukua hata kitu hata kimoja. Vitu vyote vitakuwa vya mwanamke. Nitaumia sana. Na kuna kitu tunacho kichwani mwangu. It's a deal. Nataka unipe taarifa zinazomhusu Billy.
Yaani maana yake sasa hapo wewe ni kwamba unahitaji kuninunua mimi, maana hiyo nyumba unanipatia na una uhitaji wa kupata taarifa za rafiki yangu mimi ambaye ni Billy. Huoni kama unatoa kama rushwa?
Mawazo yako ndo anafikiria hivyo, ila mimi nimetoa tu kama ofa.
No more. Time over enough about that. But for later I can't.
Fikiria. Shemeji. Njoo utoe vyombo vyako sasa. Unajua mimi siku ile sikupata bahati ya kufika mapema. Nilifika naona tukio lilikuwa limeshafanyika tayari. Poleni sana. Pia nimpe pole na Billy kwa kitu kilichomtokea. Unajua imekuwa kama fedhea eh?
Lakini bro, hayo yote kajitakia mdogo wangu. Hayo yote kajitakia Billy haya. Mimi nilimwambia mdogo wangu, nilimshauri, lakini hakutaka kunielewa kabisa yani mdogo wangu. Na hashauriki, haambiliki. Yeye ni Emi, Emi na yeye. Yaani mdogo wangu kazama, hata kama ni kidudu mapenzi basi mdogo wangu kakamatika kwenye mtego wa ndoano, yani mdogo wangu kanasa kwa kweli yani. Yaani inanipasua kichwa kinoma, ni nachanganyikiwa ni da. Inaniumiza kichwa sana kaka.
Najua wewe ni kaka mzuri na kaka bora ambaye unatamani mdogo wako umuone akikaa kwenye mahusiano ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo labda ningekusikiliza, maana hata mara ya kwanza naiona simu yako niliamini tu kuna kitu nahitaji kutoka kwako. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza, tufanyeje ili tuweze kumsaidia?
Safi safi kabisa yani. Na ndio maana mimi niliponyanyua simu yangu kukupigia wewe na nikanyanyua mgongo hadi kuja hapa, kwa sababu naamini wewe kidogo una ushirikiano na Billy, ambapo kuna kitu mnaweza mkameki mkafanya combine, akakusikiliza na akakuelewa kabisa yani. Tofauti na nitakavyomwambia mimi na utakavyomwambia wewe. Kuna vitu anaweza kaniambia mimi, kuna vitu anaweza kuambia wewe. Vivyo hivyo vile vile. Ndio maana najitahidi sana mdogo wangu nimweke katika njia iliyo sawa. Nampenda sana mdogo wangu. Mimi nimekuwa ni kaka, nimetangulia kuiona jua bro. Kwa hiyo naelewa jambo baya liko wapi na zuri liko wapi, lakini haelewi. Anaona kama vile namforce na focus na mharibia, lakini light angetambua kwamba kaka nini anachokifanya, sidhani kama tungefika ile hatua.
Basi sawa, mimi nikutoe shaka kaka kwamba hilo swala mimi naliweza, kwa sababu mara nyingi huwa nakaaga naye sana Billy na tunazungumzia kuhusu mahusiano, si unajua lika zetu hizi vijana. Kwa hiyo sidhani kama wewe ana uwanja mpana sana wa kuzungumzia mahusiano yake vizuri, ila mimi ndo namshauri sana.
Yes, ndio maana nikatoka.
Safi. Yes.
Maana moja kwa moja mimi wangu ambaye mshikaji pale.
For sure, for sure, for sure. Kitu kingine ni kwamba mimi nina uwezo wa kufanya Billy akakaa sehemu ambayo inaeleweka kwenye mahusiano yake, kutokana tu huwa tunaongelea sana masuala ya uchumba na nini na nini na nini. Kwa hiyo
Naomba ujaribu kuongea na Billy. Ongea naye. Wewe atakusikiliza bro. Na mimi sifanyi ili kumkomoa. Nafanya ili kumwandalia kitu ambacho kiko bora. Na kaka, kuna kitu ambacho nimemwandalia mke ambaye ni mke mwema na ni mzuri, ana tabia njema, ana kila sifa ya kuwa mwanamke.
Usijali, hilo ni swala dogo, ila nimesurpriseiwa na hiyo. Safi. Safi. Unajua nini kaka, kitu kilichokuwa kinanipendezesha hapa ni kukuona kaka bora zaidi ni pale naposikia kuwa umethubutu kumtafutia na mwanamke. Yaani ni kwa jinsi gani unaonyesha ubora wako wewe kama kaka. Safi, nimependa.
Asante sana kaka. Nashukuru kwa hilo. Basi asante kama mtakuwa umenielewa kaka.
Karibu.
Nashukuru sana kaka.
Karibu sana.
Asante sana bro. Asante sana. Naomba bana chonde chonde bana.
Nikutoshe.
Nisaidie ndugu.
Nikutoe basi na gari yangu.
Asante kaka, nashukuru. Nimepaki hapo gari ndio maana najua sio mbali, nitakuja hata kwa mguu. Gari iko nje hapo, nataka tu niende kwa moja nikaangalie mazingira. Unajua mimi ndio naye manage kila kitu kaka. Asante sana bro. Shukrani kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Shukrani sana kaka. Asante.
Karibu sana. Amtafutie mwanamke wa kumuoa.